Sadaqallahu alazim. Hadda mikrofoonka
Ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meeshan maanta.
Waana maarata aad baa lagu faraxsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay guurkaada guur barakaysan Allah ka dhigo, awlaad saale.
Maxamed Barrow, Deputy Speaker, waa mahadsan tahay maadaama wasiirkeennii aad tahay. Taagan iyo MP-ga hadda ku jiraba dhammaantoodaba annaga waxaan.
Ragga istawsuu binnisaa'i khayran, ragga wuxuu yidhaha dumarka khayr u dardaarma, maxaa yeelay waxaa laga abuuray feer qalloocan.
وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. Waxaan leenahay Ilaahay ha isku barakeeyo.
Laa haadiya lah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك. Dumarka مثنى laba guursada, wa thulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursada, fain khiftum anlaa.
Wewe ambaye saa hizi unaongea juu yangu, ulisimama jukwaa ukasema wakati Ruto alikutana na sisi viongozi wa North Eastern na wakaaji wa Mandera, wewe ulisema rais amekutana na Al Shabaab. Wewe ulisimama jukwani unapiga kifua kila siku ya kwamba watu wangu, watu wangu, watu wangu. Sisi pia tuko na watu. Wewe ulisimama jukwani ukasema kwa nini Wasomali wamepewa vyeo kubwa kubwa serikalini, hasa kwa sekta ya security. Wewe ulisimama jukwani ukasema Wasomali ambao wanapewa ID ni kutoka Somalia. Wewe ulisimama jukwaa ukatukana hata mfanyibiashara wetu mkubwa ambaye ako na mall Eastleigh. Sisi tukanyamaza, ukafikiri sisi ni mafala. Wewe ukafikiri sisi ni mafala. We will speak for our community. We will mobilize our community for the next general election to elect President Ruto. Na hatuchagui President Ruto kwa sababu anaitwa Ruto, kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Tunamchagua Ruto kwa sababu amelete usawa katika Jamhuri ya Kenya kuliko rais mwingine yoyote, hasa sisi jamii wa Wasomali. We were discriminated for over 60 years when we were going to get citizen documents, ID, passport na birth certificate. Ruto alikuja Wajir akaondoa hiyo. Ruto anajenga barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera. Ruto amerudisha pasipoti ya hapa Garissa. Wazee wetu wanaenda Haji, hawaendi Nyayo House. Ruto ndio alianzisha bridge ya kwanza baada ya uhuru ambayo tulipata 1963. Sisi tunachagua Ruto kwa sababu amesema Kenya ni moja, kabila zote ni moja, lakini wewe unatukana rais kuanzia asubuhi mpaka jioni. You do personal attack on the personality and the character of the president. And I want to tell NCIC, the day you are going to summon Rigathi Gachagua is the day you are going to summon Aden Duale. Siku ile mimi nitaenda kwa NCIC, lazima tuandamane na Rigathi Gachagua. Mimi nitaenda na mawakili zangu kama Ahmed Nasir, Rigathi Gachagua kuja na mawakili zako. Kama ni mtu ameongea hate speech, number one Kenya ni Rigathi Gachagua. And I am not apologetic about it. Hata mkitaka munitukane kwa social media. So muniite pamoja na Rigathi Gachagua, na kwanza yeye ataingia ahojiwe, ndio mimi kama waziri nitahojiwa.
Usipolete Rigathi Gachagua kwa ile matusi amefanyia jamii ya Wasomali na Waislamu, mimi hamwezi kuniandikia barua. And I will not comply.